Tuko na Naibu wa Rais ambaye amekataa kuwa Mkenya na ameamua kuwa Mkikuyu. Ameamua kuwa yeye atakuwa anaongea maneno ya mlima, na si mlima yote, mlima tu kidogo. Hata wale ambao tunasimama na hao ama wale wabunge tuko kwa bunge ambao wanatoka hiyo eneo wamesema huyu mtu ametutenganisha na Wakenya wengine. Akisimama kila saa yeye anataka tu maneno iende Nyeri, hata haiwezi fika huko maneno ya Kirinyaga. Leo alikuwa Kirinyaga, nasikia watu ya Kirinyaga aliambia sisi watu ya mlima, sisi ni Wakenya. Na hiyo ndio shida ambayo imefanya kazi ikuwe ngumu kufanya. Mjue serikali ya Mwai Kibaki ilikuwa miaka 10. Tukakuwa na serikali ya Uhuru miaka 10. Serikali ya William Ruto saa hii ni mwaka 2. Ni nini hii William Ruto amekula ya miaka 20 ambaye imepunguza sana mpaka watu ya mlima kupitia hii Rigathi anasema ambaye imesumbua sana. Tukijaribu kuongea yeye anasema kama si mlima hawezi kubaliana. Anasema yeye alitupea kura zaidi ndio William Ruto akapata kura. Mimi nilimpigia Rigathi nikiwa hapa Kimorok. Mimi pia nataka kujua hiyo kura yangu ilienda wapi. Kwa sababu mimi sitoki milima. Nikipiga kura hapa Baringo na yeye apige kura kule Nyeri na ihesabiwe na IEBC moja, kwa nini yeye anaona kura yake ni tofauti au ni tamu sana kuliko ile mimi nimepiga hapa Rift Valley? Lazima tujiulize, tunataka vita kiasi gani? Tuko na shida ya chakula, tuko na shida ya wafanyikazi, tuko na shida ya Kenya. Haiwezekani mtu mmoja anatuzungusha asubuhi mpaka usiku, kila saa ni mlima, anataka sijui apewe waziri, tumempea 8. Rift Valley iko na waziri wawili peke yake. Uniambie ni nini hii imefanya wewe kwa miaka 2 ya Rais William Ruto huwezi tulia na huwezi kufanya kazi na watu wengine? Ndio maana tukasema kwa minajili ya Kenya moja tumeweka sahihi ya kumwondoa kama impeachment na kura kule bungeni. Hata wenye walitangulia na wenye watapitisha hiyo mswada sio sisi, ni wenzake kutoka mlima. Na tumesema ni wakati mzuri kwa sisi Wakenya ambao tunataka kwenda mbele, tuweke mstari ya Kenya kwa hali ya pamoja, unity, and preserve the sovereignty of this country at the expense of one individual who wants to be so selfish against the wishes of everyone else. So we are tabling in parliament probably very soon or next week, and the motion is already set. We are going to do, the procedure is done. When we will be done, I want to believe the president is going to take the decisive decision to give us a person who is going to work with him.